Ndugu wananchi wa Senene, leo tumekuja kufungua mradi wetu wa maji ambao ni matumaini yangu leo mna furaha kubwa sana kwa sababu tumepata maji. Tulichoombwa na ilani ni kuhakikisha tunapofika 2025 kila kijiji Tanzania tuwe tumefikia maji at least 85%. Tuna vijiji 70 wilaya yetu ya Mkalama. Taarifa nilizonazo mpaka sasa ni vijiji takriban 10 ndio havijapata maji. Ni matarajio yangu watu wa Lowassa kwa miaka miwili na nusu iliyobaki tuhakikishe vijiji hivi vyote vinane vimepata maji ili Mkalama tufikie 100%. Tumeelewana jamani? Lakini mimi niwashukuru sana watu wa Lowassa kwa kazi kubwa hii ya kuleta maji hapa Senene. Nyie mnajua Iguguno kulikuwa kuna maji, lakini vijiji hivi cha Senene kulikuwa hakuna maji. Nimeona mwenyewe maji ni mengi, tanki letu linaweza kuwa kutunza lita 100,000. Nimeambiwa matumizi kwa siku hayazidi 40,000. Kwa nayo hakika tukijaza tanki lile, maana kwa siku mbili na nusu, hata kama tukazima baada ya hapo, maji yatakuwepo hapa kijiji cha Senene. Mimi niwaombe sana watumiaji wa maji, tuutunze mradi wetu. Huu mradi ni wa kwenu. Nimeambiwa mmechanga fedha, mmejenga ofisi. Ni matarajio yangu tutautunza huu mradi. Mradi huu tukiutunza vizuri, tuna uhakika tutakuwa na maji haya kwa miaka 25 ijayo. Nyi wenyewe mmeona uwezo wa kisima chetu ni karibia lita 15, lakini sisi tunachukua lita 9.7. Kwa maana yake bado maji ni mengi sana. Kwa kadri kijiji kitakavyokuwa kinakuwa, tunayo matumaini watu wetu wataweza kufanikiwa. Ndugu wa Senene, niwaombe sana, narudia tena, niwaombe sana namna bora ya kumshukuru Rais Samia kwa kuleta fedha hizi za maji, kutunza miradi yetu vizuri. Hamna jambo gumu kama serikali imeleta fedha tutengeneze mradi eti baada ya mwaka mmoja miaka miwili sisi wenyewe wananchi ndio tufanye kazi ya kuumiza huu mradi. Niwaombe sana ndugu zangu na wenzangu wilayani, tushirikiane kuulinda mradi huu. Tushirikiane kuhakikisha watu wote wanapata maji. Ikitokea DP lazima kuongeza, tufanye juhudi tuongeze pointi zingine za kuchotea maji. Lakini hakikisheni kila shule ya msingi na sekondari kuna maji. Kama kuna zahanati kuna maji. Vituo vya polisi kuna maji. Penye huduma zote za watu za kwa ajili ya kuwahudumia watu tuhakikishe kuna nini? Kuna maji. Lakini hata akitokea mtu mwenyewe anataka kupeleka maji nyumbani kwake, ana uwezo, tuwaruhusu wapeleke maji. Na haya ndiyo maendeleo, si ndio kweli jamani? Mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa, na kwa kweli niwashukuru watu wa Lowassa, mmefanya kazi nzuri sana. Nimeona kama tungetumia mkandarasi tungetumia karibia milioni 570, lakini kwa sababu tumeamua kufanya kwa force account tumesevu milioni 100. Ni fedha nyingi sana, hongereni sana. Na unaweza ukaona hata viwango ni vizuri sana vya mradi huu. Ni matarajio yangu tutautunza mradi huu. Sawa jamani? Lakini wanasema ukikutana na mfalme unamwambia matatizo yako yote. Mimi nina matatizo yangu nataka niwaambieni. La kwanza, ndugu wananchi wa Senene, naombeni mwapeleke watoto shule ya msingi. Mpaka leo tumeandikisha asilimia 49 ya mahitaji yetu ya mkoa wa Singida. Kwa wazazi ambao mtoto hamjamwandikisha shuleni, tumewapa muda mpaka tarehe 30, hakikisheni watoto wote wanafanyaje? Wanaandikishwa shuleni. La pili ni kilimo. Sisi ni wakulima, si ndio kweli jamani? Naombeni muhakikishe mnaandaa mashamba mapema, mnapanda mapema. Na rais wetu wa awamu ya 6 safari hii amewajali sana wakulima. Ameleta mbegu za ruzuku ambazo mtalipa baada ya kufanya nini? Baada ya kuvuna, si ndio kweli, za alizeti. Lakini pia ameleta mbegu, ameleta mbolea za ruzuku. Ni matarajio yangu kwa mara ya kwanza tumetoka kwenye mfuko mmoja 140,000 Mpaka shilingi 70,000. Ni msaada mkubwa sana, ni mapenzi makubwa sana. Rais huyu ukimwangalia toka ameingia madarakani anawekeza kwenye watu. Ukisema kuwekeza kwenye watu maana yake nini? Maana yake unawapa watu, unawasaidia watu vitu ambavyo kwa kweli, kwa mfano anawekeza kwenye elimu, anatoa elimu bure. Tunapata fedha nyingi sana kwa ajili ya shule za msingi na shule za sekondari, si ndio kweli jamani? Lakini sio hilo tu, anawekeza, analeta umeme vijijini. Maana yake ni watu, maisha yetu yaboreke, si ndio kweli jamani? Lakini sio hiyo tu, nyie ni mashahidi, kuna miradi mingi sana ya barabara inaendelea. Sio hiyo tu, kuna miradi mingi ya maji inaendelea, na hapa Senene huu ni ushahidi. Leo tunakwenda kufungua miradi minne ya maji. Zaidi ya bilioni karibia 1.5 zimetumika kwa ajili ya wilaya moja ya Mkalama kutatua tatizo la maji. Lakini pia ameleta ruzuku za mbolea. Nyie ni mashahidi, zamani mlikuwa mnanunua mbolea zaidi ya 140,000, si ndio kweli jamani? Lakini mnaenda mnanunua mbegu za alizeti zilikuwa bei kubwa sana, si ndio kweli jamani? Lakini yote haya yanafanywa na Rais wa awamu ya sita. Niwaombe ndugu zangu, jukumu tulilonalo ni kutekeleza wajibu wetu. Jukumu tulilonalo wananchi, tulinde miradi hii. Jukumu tulilonalo ndugu zangu, tumuombee kila la heri Mheshimiwa Rais, tumuombee afya njema twa Mkalama. Tutakapofika mwaka 2025 lazima na sisi tumwambie asante Rais Samia, si ndio kweli jamani? Si ndio kweli jamani?